Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku kabla hujaenda kulala inayokuja kwako na Pastor Myamba. Nataka nene nikasome kitabu cha Methali sura ile ya kwanza na ule mstari wa 23. Maandiko anasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Maandiko yanaeleza kwa habari ya kumwagiwa roho ya Bwana na kujulishwa maneno yake. Ninasema hili neno wakati huu kwa wakati ulioamriwa unapoenda kulala. Tunajua roho wa Bwana akiachiliwa ndani yako, Bwana ataenda kukusemesha. Lakini pia tunajua adui pia naye huwa anawasemesha watu wakati wa usiku. Halafu hapo watu wengi wameingia maagano ya uharibifu kupitia ndoto. Mwingine akaniambia, mchungaji, niliota ninaumwa na kitu mguuni, nilipoamka mguu unauma. Tayari kuna neno umesemeshwa la uharibifu ambalo limekuja kwa njia ya vitendo katika ndoto na kuleta uharibifu katika maisha yako. Nataka niombe usiku wa leo, Bwana aachilie roho yake ndani yako, usemeshwe neno la Bwana unapolala. Isije katokea adui akachukua nafasi ndani ya maisha yako kukusemesha. Unajua hata ile hali ya hofu, wasiwasi na mashaka wakati wa usiku ni maneno ya adui yanayokuja kwako kwa lugha ya mateso, lakini kwa lugha ya matendo, kwamba adui anakufanya ujisikie vibaya, uone kama usiku ni kitu cha kulaaniwa, uone kama ni kitu kisichofaa, uone kama usiku ni kama vile ambapo ni wakati ambao wa shida, wa dhuruba. Kumbe usiku ndio usiku wa mapumziko kwa sisi. Tunapolala tunapumzika. Baada ya kuwa mchana tumefanya shughuli zote, lakini usiku tunapata kupumzika. Adui akiwa kazini wakati wa usiku atukute tumepumzika, lakini hauwezi ukapumzika kama hauna roho wa Bwana atakaye kutenga na maneno yote yatokanayo na nguvu za giza kwa njia ya matendo ama kwa kutumikishwa kwa namna iwayo yote. Kwa hiyo wapo watu ambao wakati wa usiku hawapumziki. Unakuta adui anawasemesha, adui anawatumikisha, anawafanya waone kama ni kitu usiku ni wakati usiofaa na wala si wakati wa kupumzika. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Bwana ataenda kumwaga roho yake, halafu ataenda kutujulisha maneno yake. Kwa natamani sana usiku wa leo uwe ni usiku wa wewe kujulishwa neno la Kristo. Ulale kwa kupumzika ukipewa ndoto za maelekezo, pasipo kulala na pasipo kupewa ndoto za uharibifu unapopumzika. Kwa hiyo nataka niende nimsihi Bwana usiku wa leo pamoja na wewe ya kwamba neema yake kufurike, upako wake na roho yake akujaze, akusemeshe ya kupasayo kuyasikia wakati wa usiku, aiondoe hofu, wasiwasi na mashaka na kila aina ya miunganiko. Katika jina la Yesu naomba niombe. Baba mtakatifu, uishie mahali pa juu sana palipoinuka, asante kwa ajili ya neema yako e Mfalme mahali ulipoketi, na kushukuru kwa ajili ya maisha haya. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema yako imfurike mtoto wako huyu, uwepo wako na nguvu zako zishuke ndani ya maisha haya, na uachie pumziko mtoto wako huyu akapate kupumzika, akapate kuwa na utulivu na usiku wenye baraka. Ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu. Naenda kinyume na mateso ya kila aina. Naenda kinyume na misongo ya mawazo wakati wa usiku. Naenda kinyume na hali ya kukosa utulivu wakati wa usiku. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza ninazinyamazisha kimya usiku wa leo. Hakutakuwa na muunganiko wa giza dhidi ya maisha haya. Kwa jina la Yesu natamka afya njema katika jina la Yesu. Natamka uponyaji wewe unayeumwa wakati huu. Natamka uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe unayetembea kwenye hali ya unyonge wakati huu, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe unayetembea kwenye hofu, wasiwasi na mashaka, pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa vile ambavyo mtoto wako huyu unamfungua na kumweka huru katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu ambavyo mtoto wako huyu usiku wa leo unakuwa ni wa baraka katika jina la Yesu. Ninabatilisha miunganiko yote ya nguvu za giza, miunganiko ya mateso, ninakutenga na roho za mateso kwa jina la Yesu. Natamka neema na ukalale katika hali ya kupumzika. Roho wa Bwana akikufurika na upate kusikilizishwa neno lake wakati wa usiku. Ninakutenga na ndoto mbaya, ndoto za uharibifu Katika jina la Yesu natamka neema. Baba, asante, sifa na heshima ni zako. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na mimi, ama kama unataka kutoa sadaka yako, unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba zile ambazo nimekuwa nikizitaja kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na usiku mwema. Amen.